Okay, karibu sana kupitia hapa Mandai TV, sehemu pekee ambako wewe unapata kujifunza au kujua nini kinatokea kipi cha kimichezo. Hapa ni muda wote na saa wote ule kupitia hapa Mandai TV. Nayekuleteaga update ni mimi Sigifridi Sebastian, mtu pekee ambaye huwa nasimama au kukupa update nyingi kwa kina. Klabu ya Simba imepokea ofa mbili kutoka Ulaya kwa ajili ya nyota wa kikosi hicho Luiz Miquissone mwenye umri wa miaka 26, na bado klabu hiyo inajadili ofa hizo baada ya kumalizika kwa msimu. Pia taarifa kutoka Afrika ya Kusini zinadai ofa ya Kaizer Chiefs ya shilingi bilioni 1.6 imepingwa chini na mnyama, na Kaizer Chiefs wamejitoa kwenye mbio za kuwania sahihi ya winga huyo hatari. Huko Al Ahly ya Misri wanaandaa ofa ya zaidi ya shilingi bilioni 2 za Tanzania ili kushawishi Simba kumpata mchezaji huyo. Klabu ya Simba imeweka msimamo wake kuwa haiuzi mchezaji, lakini chochote kinaweza kutokea siku zijazo. Simba wanataka kusaka taji la ligi ya mabingwa Afrika msimu ujao na hawataki kuuza mchezaji wao nyota. Hizi ni taarifa ambazo zinamhusu Luiz Miquissone, wengi wakipenda kumuita Konde Boy. Kwa sasa hivi ni mchezaji ambaye anaonekana akiwa na kiwango kikubwa na klabu nyingi barani Afrika zikiwa zinataka kuwania sahihi yake kwa kuwa wanaamini uwezo wake na wanaamini the way anavyocheza mchezaji huyo si mchezaji wa kawaida. Na hizi ni update kupitia hapa Mandai TV, sehemu pekee ambako wewe unaweza kupata kujifunza au kuelimika kwa kina. Mimi naitwa Sigifili Kiawike Kilanja pekee ambaye huwa natumika kukupa update au taarifa zote zile za kimichezo ambazo zinatokea muda na wakati huo kupitia hapa hapa Mandai TV. Na sisi Mandai TV tunasemaga kuwa hatuna dogo. Kila kitu sisi kwetu ni fursa, kama hivi ambavyo tumeona fursa kwa Luiz Miquissone kwa kiwango ambacho anaendelea kuonyesha katika klabu ya Simba na klabu kadha kumtaka, zikiwa zingine ni barani Afrika, zingine zikiwa pia nje ya mipaka ya Afrika ambazo zimeingia katika rada mbalimbali. Hiki ni kitu kikubwa sana kwa Luiz Miquissone. Toka atue Bongo ameonyesha consistency ya mwili wake, the way anavyocheza na the way ambavyo anaweza kuwa mchezaji bora mara kadhaa wa kadhaa. Na hii ni Mandai TV, sehemu pekee ambako wewe unapata kujifunza, kuelimika kwa kina. Kikubwa ni kuendelea kusubscribe, kucomment na kushare posti zetu sehemu zozote zile, ili watu wengine wajifunze kupata taarifa kama wewe ambavyo umepata. Endelea kuwa mtazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata kupitia hapa pa Mandai TV.